Shalba TV, furaha yako ndiyo fahari yetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi zayyana ar-rijali bin-nisa'i wa zayyana an-nisa'i bir-rijali. Wa sallallahu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ndugu watazamaji wa SHALBA OnlineTV, katika kipindi chetu Ladha ya Ndoa, tukiwa katika faslul awwal fi huquqi zawjati ala zawji, upambanuzi wa mwanzo katika kuelezea haki ya mke juu ya mume. Katika kipindi kilichopita tuliishia katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inayosema, man sabara ala su'i khulqi imraatihi atahu Allahu min ajri ma ata Ayuba alayhi salam ala balaihi. Tuliishia katika hadithi inayosema yeyote atakayestahamili kwa tabia mbaya ya mke wake, Allah atampa ujira kama alivyompa Nabii Ayubu alayhi salam juu ya mabalaa yake, ambapo tulielezea jana kwa kina sana kuhusiana na tabia kwamba wanandoa wanatakiwa wastahamiliane pale mmoja anapomgundua mwenza wake anayo mapungufu, ni kustahamili, kushauriana na kuvumiliana pia, kwa sababu katika masala ya ndoa kunahitaji sana uvumilivu, kunahitaji sana kujitambua. Kujitambua kwa maana ikiwa utamkuta mkeo anayo mapungufu, basi elewa ya kuwa na wewe unayo mapungufu. Hivyo kustahamiliana ni jambo jema sana katika ndoa. Leo tutajifunza katika maisha ya Saidina Umar ibn al-Khattab, tukio ambalo lililomtokea yeye akiwa na mke wake, tukio ambalo lingekutokea wewe kwa muda huu, kwanza ungeanza kumpiga vibao mkeo, alafu na talaka ingefuata juu. Sasa angalia namna gani masahaba walivyokuwa wanaishi na wake zao. Tazama alivyokuwa anaishi na mke wake huyu kiongozi wa waumini Saiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Hadithi inasema, waruya anna rajulan jaa ila Umar ibn al-Khattab yashku ilayhi khulqa zawjatihi radhiyallahu anhu. Imepokewa kwamba mtu mmoja alikuja kwa Saidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu kuja kumshtakia matatizo, tabia ya mke wake. Alipokuja yule bwana kwa Saidina Umar, yantadhiruhu fasamaa mraatahu yastatila ilayhi bilisaniha wa huwa sakitun la yuraddu alaiha. Yule bwana alipokuja kwa Saidina Umar kuja kumshtakia, akamkuta Saidina Umar mkewe anamfokea Saidina Umar kwa ulimi wake, yani mke wa Saidina Umar anamfokea Saidina Umar, akawa anampazia sauti. Huyu kijana yuko nje, anayo matatizo kibao ambayo yamemkumba kutoka kwa mke wake, tabia za mke wake. Sasa huyu bwana akaja kwa Saidina Umar kuja kuleta mashtaka kutokana na zile tabia anazoziona kwa mke wake ambazo ni mbaya. Alipofika kwa Saidina Umar akamkuta mke wa Saidina Umar radhiyallahu anhu anamuamakia Saidina Umar, anampazia sauti. Yule bwana yuko nje anasubiri. Fansarafa rajulun qailan fa in kana hadha halu amirul mu'minin fa kaifa hali. Yule bwana aliposikia mke wa Saidina Umar anampazia sauti mume wake, jamaa akaondoka huku akisema, ikiwa hii ndiyo hali ya kiongozi wa waumini, vipi kuhusu hali yangu? Idha kana hadha halu amirul mu'minin, ikiwa kwamba hii ndiyo hali ya kiongozi wa waumini Saidina Umar ibn al-Khattab, hali yake ndo hii, mke wake anampazia sauti, mke wake anamuamakia, fakaifa hali, itakuwaje hali yangu? Fakharaja Umar farahu mudbiran fanadahu ma hajatuka. Saidina Umar akatoka akamuona yule jamaa ameshaelekea, kwa maana ameshampa mgongo kwa kutaka kuondoka. Saidina Umar akamuita, fanadahu, akamuita, ma hajatuka, ebu shida yako wewe nini? Faqala, akasema yule bwana, ya amirul mu'minin, ewe kiongozi wa waumini, jiitu ilaika ashku ilaika khulqa zaujati, nimekuja kwako nikushtakie Tabia ya mke wangu. Wa astatalataha ilayya fasami'tu zawjatika kadhalik faraja'at wa qultu idha kana hadha halu amirul mu'minin ma'a zawjatihi fakaifa hali. Nilipokuja nimesikia hii hali ambayo imejitokeza kwangu ndo ambayo imejitokeza na kwako pia. Yaani mke wangu ananipazia sauti na nimekuja kwako nikushtakie, nimemkuta mkeo naye anakupazia sauti. Nikajiuliza, ikiwa hii hali hii ndo ipo kwa kiongozi wa waumini, itakuwaje kwangu mimi? Faqala lahu Umar, Saidina Umar akamwambia yule bwana, ya akhi, ewe ndugu yangu, inni ahtamilaha lihuquqi llaha alayya, mimi namvumilia kutokana na haki zake kwangu. Innaha tabakhat lituami, hakika yeye ananipikia chakula. Khabasat likhubzi, ananipikia mkate. Ghasallata lithiyabi, ananifulia nguo zangu. Marudhiyatu liwaladi, anawanyonyesha watoto wangu. Walaisa dhalika biwajibin alaiha, kwamba huyu ananipikia chakula, ananitengenezea mkate, kwa maana ya kunipikia mkate, anafua nguo zangu, anawanyonyesha watoto wangu. Na jambo hilo la kuwanyonyesha watoto, kupika chakula, kufua nguo, sio wajibu wake yeye kufanya hivyo. Wayaskunu qalbi biha anil haram, na moyo wangu unatulia kwake kutokana na haramu, kwa maana najistarehesha kwa mke wangu kujizuia na haramu ya zinaa. Fa ana ahtamilaha lidhalika, mimi namvumilia kwa sababu ya vitu hivyo. Faqala rajulun, akasema yule bwana, ya amiru lmuminin, ewe kiongozi wa waumini, fakadhalika zaujati, hivyo ndivyo alivyo mke wangu, hivyo ndivyo anavyofanya mke wangu. Faqala Umar, akasema Saidina Umar, fahtamilaha ya akhi, mvumilie ewe ndugu yangu, fa innama hiya muddatun yasbiratun, mvumilie, hakika ni muda mdogo tu wa kusubiri. Waman sabarat ala sui khulqi zawjatiha ataha Allaha min ajri mithla thawabi Asiya mraatu Firaun. Anasema kwamba mwanamke yeyote atakayesubiri kwa tabia mbaya ya mme wake, Allah atampa ujira mfano wa thawabu alizompa Asiya mke wa Firaun. Kwa hiyo mwanamme anatakiwa amvumilie mke wake, mwanamke vile vile amvumilie mme wake, kama tulivyosoma katika hadithi iliyopita, atakayevumilia kwa tabia mbaya ya mke wake Allah atampa ujira kama Nabii Ayub, na vile vile mwanamke atakayevumilia kwa tabia mbaya ya mume wake Allah atampa ujira kama alivyompa Asiya mke wa Firaun. Tunafahamu kwamba mama Asiya alikumbana na mitihani mingi sana kwa Firaun, kiasi ambacho Firaun yeye alikuwa anajiita kuwa Mungu, lakini mama Asiya yeye hakumkubali, hakumwamini, hakutaka kumuita Firaun kuwa Mungu. Kwa hiyo kutokana na hilo Allah akampa ujira mkubwa sana. Na mwanamke atakayestahamili kwa tabia mbovu ya mume wake Allah atampa ujira kama alivyompa Asiya mke wa Firaun. Hivi ndivyo wanavyotakiwa kuwa wanandoa katika ndoa zao. Ni jambo ambalo kila mwanandoa anatakiwa alielewe. Kama unaipenda ndoa yako na unampenda mwenza wako, basi vumilianeni, kwa sababu masala haya ya ndoa ni mafupi sana. Muda wote ule tunaweza tukaondoka katika hii dunia tukawa katika maisha mengine. Hivyo tuishi katika dunia kwa kuvumiliana, kwa sababu kuvumiliana ni jambo muhimu sana ambalo tumefundishwa na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, rahimallahu rajulan qala ya ahlahu salatakum siyamakum zakatakum miskinakum yatimakum jiranakum la'alla Allahu yajma'akum ma'ahum fil janna. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba mwanamume yeyote atakayeiambia familia yake, enyi familia yangu, chungeni swala zenu, saumu zenu mnazofunga, zaka zenu mnazotoa, mayatima mnaowasaidia, maskini wenu, majirani wenu, hakika Allah atawakusanya nyote siku ya Kiyama katika pepo. Yani hawa majirani, mayatima, maskini, funga, sadaka, zaka ambazo tunazozifanya katika dunia hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwanamme yeyote atakayemwambia mkewe au watu wa nyumbani kwake wavichunge vitu hivi, kwa maana ya kuvifanyia kazi, waelewe ya kuwa Allah atavikusanya vitu hivi pamoja na yeye pamoja na wao, vyote vitawekwa katika pepo. Majirani, swala, sadaka, mayatima, maskini, Allah atavikusanya katika pepo. Na mwanamme anayempa mkewe chakula kadri ya uwezo wake, Allah pia anamrehemu. Ni katika masala ya ndoa, ladha ya ndoa. Ndugu zanguni, ndoa ina ladha kubwa sana. Ndoa ina ladha tamu sana. Hivyo ukizingatia ndoa vizuri na ukaishi kadri Mtume alivyoelekeza, wallahi utaiona ndoa ni tamu sana kiasi ambacho hakuna ladha unaweza kulinganisha na ndoa, kwa sababu ndivyo Mwenyezi Mungu alivyoumba na ndivyo alivyosema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Mapenzi na huruma. Katika ndoa kuna mapenzi na huruma. Kwenye mapenzi kuna ladha, na ladha bora ni ndoa. Kwa hivyo katika ndoa tunatakiwa tujifunze namna gani ya kuishi kwa furaha, namna ya kufurahishana. Wanawake ni viumbe wenye aibu sana. Wanawake ni viumbe wenye aibu sana. Wakipata kila kitu watatoa kila kitu. Ukimpa mkeo kila kitu atakupa kila kitu. Na kutokana na aibu hizi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laula anna Allaha satara imra'atin bilhayai lakanat la tusawi kaffa min turab. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, laula anna Allaha, lau si kwamba Allah amemstiri mwanamke kwa haya, angekuwa halingani na gao la mchanga. Yaani mwanamke amestiriwa na haya, Allah amemstiri na haya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amemstiri mwanamke kutokana na stara aliyopewa mwanamke ya aibu. Kama si aibu ambayo Mwenyezi Mungu amemstiri nayo, angelikuwa halingani na gao la mchanga. Halingani na gao la mchanga, maana yake angelikuwa hatawiliki, yaani mwanamke angelikuwa hamilikiwi. Lakini Mwenyezi Mungu amewastiri, na kule kuwastiri kwa aibu ndo maana tunawamiliki wanawake, tunawatawala wanawake. Na inampasa mwanamme amwelekeze mkewe katika mambo ya kheri, amwelekeze katika dini, amwelekeze katika Qur'an, amwelekeze katika masala ya dini. Mwanamke awe mtulivu, mwenye kuijua dini, na sio kumletea zawadi ya vitu ambavyo havitomsaidia chochote kutokana na dini yake. Unamletea vizawadi ambavyo labda vinamuharibu katika imani, vizawadi ambavyo vinampelekea fikira zake kufikiria mambo mengine ya nje badala ya kuishi katika masala ya dini na kufanya ibada. Kwa hiyo mwanamume anatakiwa ajitahidi sana kumfundisha mkewe mambo ya dini, kwa sababu kumfundisha mke dini kutamfanya awe vizuri na aishi katika mazingira mazuri. Kama tunavyojua mwanamke ni chuo. Ukimwandaa mkeo vizuri, na watoto wanaokuja pia watakuja katika mazingira mazuri. Ukimwacha mkeo anakwenda tu hovyo hovyo, elewa ya kuwa na watoto watakaokuja watafuata mkumbo huo, wataishi katika mazingira ya hovyo hovyo, hivyo maisha yako yatakuwa yameharibika. Mtengeneze mkeo ili watoto pia waje kuwa bora. Hivyo mfundishe mkeo kufanya ibada kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa amuru ahlaka bisalat, waamrishe watu wako kufanya ibada. Hivyo kuwaamrisha wake zako au mkeo katika kufanya ibada ni jambo jema sana, na Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mloamini okoeni nafsi zenu na nafsi za watu wenu na moto wa Jahannam. Yani unapoiokoa nafsi yako wewe, okoa nafsi yako kwa kujitenga na maovu, pia iokoe nafsi yako kwa kuamrisha wajitenge na maovu ili wasiende wakaingie motoni. Kwa hivyo mfundishe mkeo ibada, mfundishe malezi, mfundishe njia ya dini, kama alivyosema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, faqihuhum wa adibuhum, wafundisheni wake zenu sheria za Kiislamu, yani fiqhi, pia wafundisheni adabu. Wafundisheni wake zenu fiqhi, wafundisheni na adabu, yani wake zenu wawe na adabu, wasiwe watovu wa nidhamu. Ukimfundisha mkeo fiqhi, yani sheria za Kiislamu, pia mfundishe adabu, Mkeo awe ni mtulivu, wageni wakija awapokee kwa utulivu, aishi nyumbani kwa utulivu bila mambo yale ya ajabu ajabu ambayo wanawake wengine wanayo. Ndugu zangu katika iman, leo tuishie hapa katika darasa yetu hii ya leo. Tuishie katika maneno ya Ibn Abbas aliposema faqihuhum wa adibuhum, wafundisheni wake zenu fiqhi kwa maana ya sheria za Uislamu, pia vile vile wafundisheni adabu. Hapa ndipo tumekomea leo katika darasa yetu ya leo. Endelea kuwa nasi SHALBA OnlineTV, subscribe, share, like na ucomment. Tunahitaji sana maoni yako. Kipindi hichi ni kizuri sana, endelea kuwa nasi, utafaidika kwa mengi zaidi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shalba TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.